Leo lilituleta tukio la ofisi. Kwa niaba ya wananchi wa Vingunguti nimpongeze sana mtendaji wangu wa kata na vile vile awasamee yote yaliyotokea. Ofisi ile walisema fedha zimelika, lakini ujenzi wa pale uligharimu takriban milioni 118. Milioni 118, na mjenzi alikuwa ni National Housing. Kwa mabadiliko ya wakurugenzi ndiyo yaliyofanya mradi ule uweze kuchelewa. Lakini Mungu si mzee ndevu, Mungu si mzee Mtelela, leo amejalia ofisi yetu imeweza kukamilika. Raha sio raha. Kwa nawashukuruni sana wana Vingunguti kwa upendo wenu na uvumilivu wenu ambao mmeuonyesha. Lakini la pili, ndugu zetu wa Gaza walivyokuwa Kombo walizungumza, na hapa naomba utulivu sana. Wakasema Mheshimiwa Kumbilamoto anapeleka maendeleo Kombo kwa vile mwenyekiti wa shule ile ni dada yake. Nataka niwapeni faida au niwape faida watu wa Gaza. Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan alililetea jiji la Dar es Salaam bilioni 2 milioni 110 na laki 2 kwa ajili ya madarasa ya Gusti. Madarasa yale ni kwa ajili ya shule kwanza zinazofanya vizuri, lakini la pili zina msongamano mkubwa wa wanafunzi. Mheshimiwa Rais aliponiita Ikulu, aliponiuliza ndani ya kata yako shule ipi ambayo ina wanafunzi wengi, nikapiga hesabu. Shule yetu ya Kombo ina watoto 3000 zaidi na 200. Shule inayofuata ya jirani Bimana ni shule ya Mtakuja, ina watoto wasiopungua kama 2000 na pointi. Lakini ukitoka hapo ukienda shule ya Miembeni ina watoto wasiopungua 1800. Ukienda shule ya Vingunguti ina watoto wasiopungua 2000 kama na 140. Automatically sehemu pekee ambayo inatakiwa uongeze madarasa ni wapi? Kombo. Nikamshauri Mheshimiwa Rais tupeleke madarasa wapi? Kombo. Rais Samia pamoja nimemueleza, lakini akasema lazima nikatume watu wangu. Watu wake wa Ikulu wakaja Vingunguti, wakaangalia shule zetu zote nne za msingi, wakaja kugundua maneno niliyozungumza mimi yalikuwa ni sahihi. Kwa nini? Kombo ina wakazi wengi, lakini Kombo vile vile watu wake wanatokea kata ya Mnyamani. Rais Samia akaingiza fedha za Kitanzania takribani milioni 120, sawa, milioni 120 na laki 8. Katujengea madarasa 5 na matundu ya vyoo 6. Mama Samia oye! Kwa hiyo shule ile sikupeleka kwa kuuliza kwamba mwenyekiti pale ni dada yangu, hapana, kutokana na mzigo mkubwa wa wanafunzi. Lakini hiyo shule ambayo unaizungumzia wao ya Mtakuja, kwamba pale mwenyekiti anatoka chama cha Gaza, si mnafahamu? Sisi tumeruhusiwa na Mheshimiwa Rais, maendeleo hayachagui chama. Katika shule ya kwanza toka niingie kwenye uongozi wangu nilioanza nao, nilianza na ile shule ya Mtakuja. Na kama mnakumbuka wakazi wa Kombo, kama upo serikali ya mtaa alafu nakiangalia kile kilima cha Kifingisa, kulikuwa na madarasa mabovu sana na yalikuwa hayatumiki. Tukayajenga upya, tumepeleka pale zaidi ya milioni 45. Tulivyomaliza pale, shule ambayo iliyofuata ya pili, tukaja shule yetu ya Vingunguti. Madarasa takriban 5 yalikuwa yanavuja, tukapeleka takriban milioni 45. Si tuko sawa hapo eh? Kwa hiyo shule ambayo tulianza kuikarabati tulianza na ile kwanza kabla ya shule nyingine. Sasa wao wakageuka wakasema, oh, anaipendelea Kombo, baadaye wakasema anapendelea Miembeni. Hakuna sehemu inayopendelea. Kwa nini tumeipendelea Miembeni? Miembeni kama mnakumbuka 2020 ndio ilikuwa shule ya mwisho kwa mkoa wa Dar es Salaam. Si ndio ndugu zangu? Kugundua madarasa pale ni chakavu na yanavuja. Tukapeleka takribani milioni 75, Rais Samia ametupatia. Mama Samia oye! Tukajenga ni madarasa 5 ya Kombo. Lakini tukamuomba Mheshimiwa Rais, ukiingia Miembeni kuna madarasa mawili au matatu pale sio mazuri, tukapatiwa milioni 12. Kwa na shule ile tukaweza kuikarabati. Lakini sosi kubwa ni kwamba shule zilikuwa ziko chakavu. Kwa hiyo hili swala wanaosema kwamba tunapendelea, hilo jambo ni uongo mtupu. Wakazungumza swala la michango. Na hapa tuelewane vizuri. Rais Samia kwa mwezi jiji la Dar es Salaam anaingiza takribani milioni 174 laki 4 na elfu 10 na 200 kama na 49.
Hii ni kwa ajili ya elimu bila malipo. Hiyo michango unaisikia ambao wao wanaizungumzia, sijui 500, sijui 1000, ile michango ni ya hiari. Narudia tena, michango ile ni ya hiari kati ya kamati na wazazi. Wapo wazazi ambao wanasema watoto wetu wakitoka saa 8 saa 9 wanaingia kwenye beti mitaani. Kwa hiyo sisi kama wazazi tunataka kuwe na tuition, ndio zile hela unazoziona. Yale ni makubaliano kati ya wazazi na kamati. Rais Samia, Chama cha Mapinduzi, haki wahusu. Si tumeelewana? Hiyo la kwanza. La pili, mchango wa ubwabwa. Na hapa mnisikiza vizuri. Tulikuja kugundua Vingunguti watoto wa darasa la 4 na darasa la 7 wanafeli. Changamoto kubwa ni chakula cha mchana. Nikazungumza na mdau mmoja ambaye huyu bwana hivi sasa analisha shule za jiji la Dar es Salaam takribani 32 na anawapa chakula cha mchana watoto wa darasa la 4 na darasa la 7 watoto wasiopungua 18,600. Mungu ampe umri mrefu na siha njema. Shule ya Miembeni na shule ya Vingunguti kuna wadau walijitolea kutokana na ile hali ya ile shule pale na yale matokeo ya Miembeni yalivyokuwa. Kwa hiyo wale chakula wanaingiziwa bure bila gharama. Shule ya Kombo mzazi anachangia shilingi 100 hii. Jamani, si mnifahamu eh? Shilingi 100 mzazi anachangia kwa mwezi mmoja, mwanawe anakula chakula mtoto wa darasa la 4 na darasa la 7. Kama hii pesa imekuwa nongwa, niko tayari kusitisha ubwabwa mashuleni. Ubwabwa! Narudia tena, na wapeni salamu watu wa Gaza. Kama pesa hii shilingi 100 wanaiona nyingi na wazazi wako tayari hawataki kuchangia, nasitisha ubwabwa na upeleka Marumbo. Marumbo. Kwa nini tuliyafanya yale? Kwa sababu watoto wanafundishwa wakiwa wana njaa. Piga mahesabu. Kweli mwanao unaweza ukampa shilingi 100 akala kwa mwezi ubwabwa na maharage? Hiyo ipo. Kwa hiyo hawa ni maasidi, hawana sababu. Wamenitafuta kwa uchawi, usije unafanya kazi. Wamenitafuta kila namna, hawaniwezi. Na mimi hamniwezi. Atakayeniondoa duniani hapa ni Mwenyezi Mungu. Fanyeni makafara, chinjeni mbuzi, chinja ngamia, chinja ng'ombe, chinja hadi kuku, hadi paka chinjeni. Chumba kile pale kinapasua. Msinga wewe!
Wachape wewe.
Rais Samia ametuleta kwa ajili ya kusaidia wananchi, sawa eh? Haya, naendelea. Mbulu kazungumza hapa. Mbulu kazungumza hapa. Tulikuwa na mradi wa nyumba 21 mtakuja. Kuna nyumba moja wakaleta maneno, tukasema nyumba hiyo tunaachana nayo. Tumerudi nyuma, tunaongeza eneo. Tunanunua nyumba zisizopungua 32. Na wiki ijayo wataanza kuchezea fedha wa watu. Lengo letu tunaua biashara za mbuzi za mitaani. Watakuwa kwenye eneo moja, eneo ambalo kwa mwelekezo Mheshimiwa Rais litaezekwa juu. Hakuna cha jua, hakuna cha mvua, sawa? Lakini ndani ya hilo eneo tutakuwa na machinjio ndogo. Maana yake mtu anakuja ana sadaka yake, anachinja mle ndani, alafu anaondoka na nyama. Lakini ndani ya hilo eneo tutakuwa na sehemu ya kuchoma nyama. Ndio ile ninayokuambieni inaitwa Vingunguti Nyama Festival, ambayo hii kila mwezi tutakuwa tunaburudika kula nyama. Wasanii kama mnavyoona, kila mafufu wanakuja, tunaburudika. Na kesho tutakuwa na kakaangu Tulizo pale kwenye fainali yetu Titanic. Wasanii wote maarufu mtawaona pale. Tunaichangamsha Vingunguti, wazee wetu hakuna kuzeeka. CCM oye! CCM oye!